Mradi wa kilimo wa umwagiliaji Kilida una jumla ya hekta 3500 na ulianza kujengwa kwa mwaka 2014-15 ukihusisha ujenzi wa banio, mifereji ya umwagiliaji mikuu, main canal, mfereji wa kwanza na wa pili na kivusha maji kimoja. Mradi unanufaisha wakazi wa vijiji vya Kilida ambao ni 2484 tu kwa sasa. Na kama mradi utakamilika unatarajiwa kuhudumia vijiji vya Kasisi, Kilida A na B, Kasansa na Mamba vyenye jumla ya wanufaika 102,934. Hata hivyo, mradi ulipata changamoto ya kubomoka kwa miundombinu kutokana na mvua ambazo zilinyesha kuanzia usiku wa kuamkia tarehe 30 mwezi wa 3 2017 hadi tarehe 31 mwezi wa 3 2017 na kusababisha mafuriko na uharibifu mkubwa wa miundombinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na vivusha maji, mabanio, mifereji ya umwagiliaji na mto kubadili mwelekeo. Hali ya mradi kwa sasa, mradi unafanya kazi kwa kutumia mfereji mmoja ambapo katika mradi huo hakuna banio, hivyo kupunguza ufanisi na uzalishaji wa mazao kwa wakulima kutokana na maji mengi kupotea njiani. Mheshimiwa Waziri, kutokana na umuhimu wa mradi huu kwa wakulima na uharibifu uliofanyika, halmashauri inaomba kuwezeshwa jumla ya Tanzania shilingi bilioni 1,357,000 za kuanzia ili kuweza kufanya ukarabati mdogo na kurejesha mto sehemu yake. Fedha hizi zitatumika kujenga miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko na kurejesha mto sehemu yake, wakati wahandisi wa umwagiliaji mkoa wakiendelea kufanya tathmini ya kina, kukarabati na kumalizia ujenzi wa mradi.
Sisi dhahabu yetu ni kilimo, na hili eneo Mheshimiwa Waziri ni eneo ambalo nikilala nikiamka mawazo yako hapa, kwa sababu tunataka hapa pawe na skimu kubwa ambayo itasaidia uzalishaji wa mbegu. Mimi kilio changu ni mbegu, yaani wananchi wa huku wanaumizwa sana kwenye mbegu. Kilo moja ni shilingi 6,000. Wakizalishia hapa hatuamini kama itauzwa 6,000, inaweza ikashuka mpaka hata 3,000. Lakini maisha ya hawa Watanzania wa Kilida yatabadilika kwa sababu kutakuwa na miradi ambayo inawafanya vijana wasikae vijiweni. Huu mto ukishakaa katika mfumo wa umwagiliaji watalima hawa. Na Mheshimiwa Waziri, ili eneo linakuwa kwa kasi kubwa sana kwa sababu ya uzalishaji.
Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Kilimo tunaamini kabisa sekta itakayoweza kuongeza uchumi wa nchi yetu, kupunguza umaskini na kutengeneza ajira za vijana wetu wengi ni kilimo. Lakini sio kilimo tu, kilimo cha aina gani? Kilimo cha umwagiliaji. Kilimo cha kutegemea mvua sio tegemezi sana. Kilimo cha umwagiliaji chenye skimu kama hii ndicho ambacho kinaweza kutuletea tija wananchi wa Tanzania, tukakuza uchumi wetu na tukatatua changamoto nyingi sana za kwenye kilimo. Kwa sisi kama wizara tunaipa kipaumbele sana miradi yote ya umwagiliaji. Tumewaelekeza Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kupitia miradi yote ya umwagiliaji nchini yote, tujue ipi inafanya kazi, ipi inahitaji ukarabati, ipi tuanze upya. Tumeshawaelekeza. Kwa hiyo wamepitia miradi yote, ndio maana hii ya kwenu wameshatuletea tayari kiasi cha fedha kinachohitajika kufanya huu mradi ufanye kazi vizuri. Wameshawasilisha wizarani na tumepokea katika miradi mingine mingi sana pia. Na hapa kama nilivyosema, bajeti inayokuja tutawagusa pia hapa Kilida. Kwa leo nimekuja, nimeona mwenyewe kilimo kinachofanyika hapa, lakini nimeona Athari zile za mvua zilivyoleta changamoto kubwa katika kufikisha maji kwa wakulima kwa wakati, lakini na kwa wingi wa kufanya waweze kuzalisha zaidi. Nimeona mwenyewe, nimeshuhudia kwa macho yangu kwamba hapa panahitaji marekebisho makubwa, na ndugu zangu wa Kilida, nataka niwaahidi mbele ya mbunge wenu ya kwamba marekebisho hayo tutayafanya na atanisimamia mbunge, niko naye pale karibu, tutayasimamia, tutayafanya ili mradi huu ukifanya kazi vizuri, maisha ya wananchi wa Kilida, Kasansa pamoja na Mamba huko yabadilike. Kiu ya Mheshimiwa Rais ni kuona mkulima ananufaika na kilimo chake. Hatuwezi tukaendelea kulima, mwisho wa siku maisha yetu hayabadiliki. Sisi kama serikali lazima tuwasaidie muweze kufikia malengo yenu, na Mheshimiwa Rais ameshatupa maelekezo ya kuhakikisha tunawasaidia wakulima wetu kufikia hayo malengo ambayo tumejiwekea. Sasa lililonileta leo la mradi huu, nimeshawaelekeza Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, yule mkandarasi aliyepatikana Dedan Company Limited, ambaye kisingizio cha kwanza kilikuwa ni kwamba kule hapapitiki na mvua zimenyesha sana. Nimekuja mwenyewe nimeona panapitika na mvua zimekata. Nampa siku 14 kutokea tarehe ya leo aje aanze kazi, tuwasaidie wananchi wetu. Tutasimamia, mkandarasi atakuja, kazi itaanza. Na kwa sababu mradi huu kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, diwani na pamoja na mbunge hapa, ili bonde hili haliwahusu ninyi tu, linahusu sehemu kubwa sana ya Tanzania. Watu wengi wananufaika kupitia bonde hili, na sisi kama wizara tutaliangalia bonde hili kwa jicho la kipekee, kwa sababu linagusa maisha ya Watanzania, sio wa Kilida tu, lakini na maeneo mengi sana. Kwa sababu ninyi mnaigusa Tanzania na sio Kilida peke yake, tutawaangalia kwa jicho la kipekee na tutawapa ukaribu wa kipekee ili mradi huu utekelezeke vizuri.